My guys, Betty Bayo alipigwa na chupa ili akakufa. So they are trying to lie to us that alikufa juu ya leukemia. But no, alikufa because of internal bleeding. That is the reason yenye hakuna content creator alikuwa allowed apige picha, because once ukipiga picha watu huanga wana analyze that particular picture umepiga. So for those particular few of you wenye wali view the body of Betty Bayo, you are able to see that mwili yake ilikuwa soggy, alafu ilikuwa na bandage huku. For those who saw it the first day. Wengine wanasema it was still yellow, but wenye wanaona ikiwa yellow, labda wewe hujaiona mtu amededi, because watu wenye wamededi wanakuanga yellow because hakunanga damu. My guys, moving forward, one of the family members ameamua atatoa evidence kuhusiana na Betty kugongwa na chupa na bwanake. So according to that particular member, this is the story that she gave us. Alituambia Betty Bayo aliweza kupigwa na chupa ya pombe na bwana yake wakigombana, because bwana yake Tash alikuwa anataka 5 million ya kwenda kununua truck huko USA. Kwa wenye hawajui Tash, Tash Gitau ni bwana ya Betty Bayo. So that particular brown guy wenye unashinda hapa mkimuita mzungu mzungu. So my guys, the story goes this way. Huyu jamaa is a truck driver. Hiyo ndio job yake. That is his profession. Anapelekanga marori huko America, transporting items from one place to the other. But alikuwa ameishiwa na float, hana pesa, anataka kuown lori yake ili aende afanye hiyo kazi America. Na alikuwa anaenda, akienda huko afanyafanye kazi, ambie Betty na watoto waende wakaange huko. Kanyari, watoto ulikuwa unapokonywa huko, unajua watoto walikuwa wanaenda America, lakini wewe ulikuwa tu huku bado huko unaelewa hiyo story. Okay, the story continues. Sasa wakivurugana vurugana, Betty akamwambia, mi siwezi kupatia do yenye niko nayo kwa account saa hii. I can't. So bwana alikuwa amejam na alikuwa amekuja akiwa makiroro, because kulingana na this particular relative, na pia tumeuliza ulizia huko ma neighbors nini nini mabeshte, wakatuambia Tashi ni kalewa jamaa mlevi, uwanga wanalewa na yeye huko Kilimani, one of these particular clubs. But this was later exposed, ilikuwa hidden. Ati alikuwa analewa hadi kwa nyumba wakiwa na Betty, but Betty was not bothered by it because was like, Tash ni mtu mzima, akunywe pombe zake, it's up to him. Hata akikunywa kwa nyumba iko na shida? Hey, haina shida my guy, si ni yeye nakunywa, it's not me. So that is what these particular people thought. So moving forward, akajam, akachukua chupa ya bia. Tumeambiwa sio wine, sio kitu ingine, ni bia. So inaweza kuwa ni Guinness, Tusker, White Cap, Pilsner. Inaweza kuwa ni hivyo because ni pombe ya chupa. There's a whole difference between beer, wine and, because I believe chupa ya bia inakuanga mzito. Okay. Mshaiona chupa ya Stone? Mshaiona chupa ya Stone zile za kitambo? Unaona venye inakuanga imekauka. Hivyo ndivyo chupa ya nini ya bia inakaanga. Kwa wenye wanakuanga wahonoki kila siku, oh place. And I love that. Msikunywe pombe, pombe is so bad. Don't drink, don't. I please don't drink. So, my guys, sasa hapa ndipo sasa mambo ilianzia. Wakati Betty alipigwa chupa ya kichwa, alikaa nikaa amepoteza fahamu. Alifaint. So akatulizwa na maid, sijui Tash akapanic, Tash akapotea. Na because alikuwa under the influence of alcohol, ya akaendelea akaenda kukunywa pombe na huko. So a day after this particular event happened, Betty anasema, na hiyo kichwa imenizidi. I have to go to the hospital. Ndio alienda akaambiwa yeye sijui hana damu. Kumbe she is having internal bleeding na yeye hajui. So hii damu inakosekana is because alichapwa. So remember this story, it is courtesy of this particular relative. I am not the owner of this particular story. So don't ask me and do your own research on this particular story. Because hata mi nimeanza kuishuku. Kwani mtu ana bleeding huko ndani aje? Si I think damu inakuwa imechanganyika huko ndani. Una bleed aje? It is what it is. The story is told out according to this particular relative. Anasema, na pia niliona sijui ni Githaiga alikuwa amepost hiyo screenshot. Hata Banya alipatiana the same story. So Betty akaenda hosi, yeye akatibiwa, akafanya nini? Kumbe kulikuwa na story ingine ilikuwa imejificha chini ya carpet. Tash was trying to have a baby with Betty Bayo. You see those particular struggles? My guys. Sasa uko bai nazo na hii hasira yote, it becomes so much. So that is another story yenye hatukuwa tumesikia from the public. So while Betty was in hospital at this particular whole time, hii saa yote ametulia, doing her things, this happened. She was in need of blood. So akawekwa pints tatu. Pints? So okay, my guy, sijui sasa nitatumia nini. Maybe I use a tissue. Kuna kale kabag kadamu. Ndiko kanaitangwa pint. Damu huanga haipimwi na liters. Huanga inapimwa na pints. Ukitoa hako kabag kamoja, unaona kale kabag watu huanga wanadungiwa sindano alafu kanahangiwa. Alafu kako na ka syringe, ka tube kameenda hivyo kakimbia kakuja kwa mwili yako. That is what we call a pint. So aliweza kuwekwa 3 pints of, yani uto tu nini tutatu. Sana sana watu huanga wanaona kakiwekwa maji ako kabag, ama kamewekwa sijui stuff card drugs, mambo ya hospitali hii saa zingine huanga inawachanganya changanya. But alikuwa amewekwa 3 pints of nini blood. Na saa hii walikuwa na huyu beshte yake msanii. So si wameenda home, it is okay, wame relax relax pale. Huyu msanii akauliza Betty, na bwanako ako wapi? Where is Tash? Betty ako zile za mi sijui. So wakaanza kupigia Tash. Tash, uko wapi? Your wife is so sick, come and stay with her. At least hata mi niende nipumzike, niende nyumbani because tumeshinda naye hosi. So this is according to this Matia msanii. So msanii was like, hey, saa 8 imefika, nimeshinda naye toka asubuhi yote hadi saa hii. Now it is the next day and we are still in this particular whole problem. So tutafanyaje? My guys, lazima sasa hapa on this particular So my guys, Tash anapigiwa hapa simu anauliza, hey, Tash uko wapi? Your wife is so sick, come and see her. Tasha kwa zile za like, muulize mbona ana breed. Muulize, I'm not coming. So maybe Tash sasa ako zile za like, tulikuwa tumezozana na wewe nikakugonga chupa, ukaniambia hata huyu mtoto wako sijui nini. A lot of stories. It is so painful that you can be able to give a story of a dead person. She is not there to prove what happened. According to this particular narrative, ameweza kutuambia tuweze kuweka jina yake kwa siri, but one of these particular few days he is going to come out to the Call Me Daddy podcast. We are going to discuss that particular whole story. My guys, what do you think? It's quite a hefty story. A sad one. Bye-bye.